Mimi nataka niwahakikishie watu wa Kwale ya kwamba serikali ya Kenya itafanya hii kazi na sio hii damu peke yake. Hii damu ni ya muhimu kwa sababu tunaelewa matatizo ya maji katika taifa letu la Kenya. Ni vizuri Wakenya tuelewe asilimia 80 ya Kenya ni arid and semi-arid, ni sehemu kame. 80% of Kenya is arid and semi-arid, and therefore water harvesting is a primary infrastructure for us to make good use of our arid and semi-arid areas, because water harvesting and water storage is a key component of unlocking the potential of our arid and semi-arid areas, and especially the delivery of water for our towns and for our populations. Kwa hivyo ni jambo la muhimu. Pale tulikuwa tumepanga dams 50 in 2017. Sasa tumeongezea imekuwa dams 100 zile kubwa katika Kenya. Moja yao ni damu hii ya Mwache. Tutakuwa na damu zingine ndogo inaitwa micro dams 1,000, na tutakubaliana na viongozi wa hapa Kwale, kati ya hizo 1,000 zile za Kwale karibu 10 ama 20 zitakuwa wapi? Pia tutakubaliana tuko na zile pans na wizara inapanga 3800 kwa sababu mambo ya harvesting ya water ya maji ni ya muhimu sana. So aside from the 100 mega dams we are going to construct, we are going to do another 1,000 micro dams and another 3,800 pans of water, because water harvesting, water storage is a very important component of unlocking our ability to be able to grow enough food, create food security, deliver water to homes and also deliver water for our livestock. Ndio tuweze kwenda mbele kama watu wa Kenya.